Answari baada ya kujua hizi taratibu, falamma alima, baada ya kujua anna aslu tauhidi fi dinina, asili ya tauhidi katika dunia yetu, amu ni kitu ambacho kile hususati makhasusi. Fa idha fasada tauhidi, ikiharibika tauhidi, baina almar'i wa rabbihi, kati ya mtu na Mola wake, fasada amali kullihi, imeharibika amali zote. Ile dhana yako kwamba Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu yuko hivi, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, amekaa katika kiti, hata kama unaswali usiku, tauhidi imeharibika. Answari walivyojua, sijui ndio salafiyuna, walivyojua kwamba tauhidi ndio asili ya kila kitu, wakakamata hapa. Tumswalie Bwana Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio wanasema wadau hurubatahum ila tauhidi, wakaelekeza kombora lao katika tauhidi kutuharibu sisi amali zetu. Katika tauhidi dini ni moja, ila wengine wote wana dini. Kweli sio kweli? Mtu anaabudia ng'ombe, wapo Wakristo, si ndio? Dr. Liba, si ndio? Lakini hao wenye kuabudia jiwe wana tauhidi yao. Sharti la ile dini yao ile kuabudia jiwe, wana tauhidi yao. Ukiharibu kwa upande wao, Waarabu wanasema zaimina, wanavodai wao umeharibu katika utaratibu wao wa dini hii ya kuabudu ng'ombe. Hali kadhalika kwetu sisi Uislamu, ikiharibika tauhidi iko vile vile, kwa kila dini na tauhidi yake. Tauhidi ni moja, masdari yake kilugha wahada, inakuja yuwahidu, inakuja tauhidi, zikiwa nyingi tauhidati. Sasa neno cha kusema tauhidati tayari wewe umekufuru, umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Akikusanyika Muislamu, Mkristo, Majusi na mshirikina na Answari Sunni katika sehemu moja, alafu faqila indahum, wakasema kila mmoja wao Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mkristo hapa amesema hivyo, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kafiri, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Answari, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Na sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Falafdhu wahida, lafudhi ni hii, lakini walmaqsudu sasa, makusudio mukhtalifa, makusudio yametofautiana. Alladhi ya'taqidu rabbihi, yale anomkusudia Mola wake, lakini lafudhi ni moja. Usizani Mkristo anasema Allahu Akbar akamkusudia Mungu wako, naye Mungu wake anamuita Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mkubwa. Waarabu walikuwa wanamwambia Bwana Mtume, fa inna Muhammad, hakika huyu Muhammad, wanasema yazamuna wauzariuna alihatina, Muhammad anawazania vibaya Mungu wetu na anawadharau miungu yetu. Alihatina ni wingi, ile mmoja wake ni Allah. Kwa hiyo Waarabu Mungu wao wakishirikina wao wanatumia Allah kwa wingi, Allah wakiwa wengi alihatina au alihia au uluhia au alihati. Tumeelewana? Sasa akikusanyika sisi Waislamu tukisema Allahu akbar, akbar, makusudi yetu tunamkusudia hapa huwa Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye la ilaha illahu, hakuna mola kama yeye, Malikul Quddus, mfalme aliyetakasika, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis samai. Bwana Mtume alipoenda Miraji, alipokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliporudi akasema kwamba nimemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, raaitu rabbi, nimemwona Mwenyezi Mungu mimi, laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis samai. Tumeelewana? Sheikh Abdul Qadir yeye alimuuliza Mwenyezi Mungu, hal laka almakan, wewe una sehemu? Answari itikadi yao Mwenyezi Mungu yuko katika arshi na amekaa. Tumeelewana? Sheikh Abdul Qadir alimuuliza Mwenyezi Mungu, wewe una sehemu? Allah akamjibu Abdul Qadir, ana mukawwinul makani, mimi ndio mwekaji wa sehemu, walaisa li makani, na mimi sina. Sasa Wakristo itikadi zao Mwenyezi Mungu naye amekaa huko. Wanapokuwa hawa Answari itikadi yao tauhidi yao ili ikubalike, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Answari sisi yetu ya kukata Answari mpaka kuwe na uluhia, Rububia, asmaa wa sifati. Wakristo ili tauhidi yao wakujua kwamba wewe ni Muislamu, hata ukasema Yesu ndiyo Mungu bila kuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumeona vigawanyo walivyokamatana kamatano. Awamu nyingine tutajua hivi vigawanyo kwa nini vimeendana kati ya Answari na Wakristo. Akija akasema huyu Mkristo kwamba Allahu Akbar, anakusudia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Yesu amegawanyika vigawanyo hivi. Answari naye anaposema Allahu Akbar anakusudia Mwenyezi Mungu amegawanyika kwenye uluhia, rububia, simaa wa sifati na amekaa katika arshi. Akija akasema Majusi asiyekuwa na dini Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anamaanisha ng'ombe, kwa sababu Majusi wanaabudia nani? Ng'ombe. Kwa hiyo nikifikia hapo, wa ilahuna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natangaza la mwisho pale Zawiyani.